Wanyi wapumbavu. Tunajua tushachoka darasani. Mara nne sasa hivi mfululizo mtaleta mambo ya ajabu. Hatujaja kupoteza muda sisi kuja kuangalia majeneza muda sasa, tukuja kusoma unajua. Alafu na usinikazie macho, umesikia? Wewe vipi wewe?
Nyie, nini kinaendelea hapa? Nauliza nini kinaendelea hapa, sio mnanitolea macho.
Mwalimu, kulu nafsi dhalika mauti. Kweli hata kama ingekuwa ni wewe ungeumia. Jana kuna wapumbavu Tabata walikuwa wanashindana kunywa bia, mmoja kazima, wakajua masiara, kumbe kazima kweli. Wao kielele, hey, tutafute sasa, tutamzika si na makaratasi. Wametuta sisi, biashara yetu madamu ni ile kama ilivyozoeleka. Basi bwana, kwa sababu pale kuna mtu alikuwa katikati ndo anayewachuza, anawaambia hey, wewe unaweza ukanywa, wewe unaweza ukamzidi, wewe unaweza ukamzidi. Walimtwanga makofi. Saizi upo Mwembe Yanga kule. Jamani mpumbavu yule.
Yaani madam, hii dunia ni ndogo sana hizi. Mtu amekufa kwa pombe, afu tunafika pale msibani tena bado watu wanakunywa pombe. Tumeingia pale tumeweka jeneza letu vizuri tu. Wanasema eti wamzike jeneza tuliache pale siku 7. Afu ndo tutakuja tufuate hela yetu. Eti au akimaliza 40 kwa sababu yule mwenyewe amekufa na hela hana, yani vibonge sijui wapoje.
Wewe ungeweza. Kwa mfano ngoja, wewe unafanya biashara gani nje na kazi ya wito?
Mnyamaza huko. Hivi mnajisikia mnachokiongea au mnaelewa mnachokiongea kweli? Mnawezaje kufanya kitu kama hicho? Kabisa darasani mnaleta jeneza. Hivi mna akili kweli nyie? Ha? Kuna wanafunzi wenzenu humu. Alafu mnaleta kitu kama hicho. Mnataka mwatoe darasani waanze kuwaza hicho mlichokileta hapo au? Ha? Au vile mmeona nimewakalia kimya hapa, mnaona mnachokiongea mlichokifanya kiko sawa, si ndio? Hapa shuleni nyamaza wewe. Hivi nyie, hem ngoja niwaulize swali. Mmekuja kusoma au mmekuja kufanya biashara hapa shuleni? Au hichi mnachokifanya mnataka basi darasa zima kila mtu alete biashara yake hapa shuleni? Ndio mnachokitaka? Sasa nisikilizeni niwaambie. Sitaki muongeze neno hata moja. Naomba mnyanyuke mkabebe ile jeneza lenu muondoke nalo.
Kosa letu nini hapa?
Steve.
Eti.
Yeye nihusu.
Kosa letu nini hapa?
Ongea na mwalimu.
Wanani Steve, tokeni. Na nini lakini tunabishana?
Ungekuwa siku ungeolewa kweli wewe.
Yaani sijui mnakuwa na akili gani jamani.
Hebu kaa kule.
Ah, mimi nakaa kichwani.
Kaa kule bwana.
Ah, mimi nakaa kichwani wanafunzi.
Nakuweka makofi wewe.
Sasa unipige makofi kwa shida gani? Mimi sina beba kichwani, nimebeba miguu.
Nani kichwa?
Nani amekuja amebeba kichwa? Mimi nimebeba miguu kwa kuja, wewe umebeba kichwa na mimi nimebeba kichwa.
Hivi wewe nani wewe, mbona kila muda ni mtu wa kunikwaza tu, na akili gani wewe? Jamani, kuna mwenye shilingi turushe tuone kichwa na mkia tuone inakaa wapi, nani abebe.
Haya, beba kichwa ulizike. Roho mbaya tu.
Wewe unasukuma kichwa.
Unafanya biashara na mtu hana hata umoja. Beba
Sukuma, unahisi kila mtu ni mzima kichwani. Sukuma hivyo hivyo.
Nyie. Alosimama hapa sio bibi yenu wala sio shangazi yenu. Naomba mnyanyue ile jeneza mtoke nalo nje.
Mwalimu, nimepata wazo. Ili hapa jeneza Kariakoo bei ya jumla ni shilingi 500,000. Unaona ungetupa 180,000 tukuachie uende nalo nyumbani kwako kae nalo.
Alafu bahati nzuri madam wetu nakuamini, si una nida? Unaweza ukatulipa taratibu taratibu hata kwa awamu mara mbili.
Huwezi jua kuna emergency.
Steve, wanani? Alosimama hapa sio bibi yenu wala shangazi yenu. Naomba mbebe hilo jeneza mtoke nje.
Biashara yetu yani haina watu hawaipendi kabisa.
Shika vizuri. Angalia unapotetemeka mikono. Hivi wewe unafanyaga nini?
Twende cheusi wewe.
Mbona muda wote ni kutetemeka tu? Yeah?
Fanyaga nini?
Jamani, mjini shule tatizo wanafunzi akili hamnazo, mashauzi mengi kichwani zero, aliyefaulu sana naye kapata zero. Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanaotesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba. Jamani, kuna mawinga, kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda.
Ehe, wanafunzi, faida ya pili ya kusoma biology.
Yes, class. Tulishia wapi kwenye history? Bata? Sahara Trading. Yes, yes. Sahara. Sahara.
Mwalimu.
Yes. Sahara Trade.
Mwalimu, naongea na wewe vipi?
Kwa tukazungumza kwamba Sahara Trade ilifanyika Afrika, si ndio? Ndio. Yes, good, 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 good. Manake mlisoma. Yeah.
Jamani mwalimu, si ninakusemesha ama sionekani?
Tunafundisha history, si ndio? Nashangaa mwalimu bado yupo kwenye kipindi changu. Definition.
Mwalimu mkazi. Basi tuwe wastaarabu. Si umenikuta mimi bado nafundisha, eh?
Mwalimu, hiki ni kipindi changu. Si ni kipindi cha history? Kwa nini uko kwenye kipindi changu?
Mbona lilikuwa swala tu la kuelewana? Kwa sababu hapa darasani kuna changamoto ndogo ilitokea, ndio maana mimi nimechelewa kumaliza kipindi changu. Sasa ilikuwa swala tu la kuongea na sio kuja mimi nafundisha na wewe unaingia unaanza kufundisha kipindi chako. Sasa ina maana hapa si watu wazima na ni walimu tunashindana mbele ya wanafunzi, eh? Kwamba wanafunzi wachague wewe upande wako au wewe upande wangu, ndio hicho unachotaka.
Hatushindi. Yes, Lukamba, njoo ufute hili neno biology, sitaki kuliona.
Ole wako.
Lukamba, nisikilize mimi au msikilize madam?
Sasa mwalimu, unachotaka kuleta hapa ni mabishano. Alafu kwa taaluma yetu sisi, mimi siwezi kubishana na wewe. Sawa, nitaondoka. Ila ujue kitu hichi kimoja, umenikwaza. Sijapenda mwalimu.
Na please teacher, me yeye come in.
Yes, you may come.
Okay.
Naomba uniachie hapo. Nitadili nao mimi. Yaani hawa ndio waliosababisha mimi nimechelewa kumaliza kipindi changu mpaka wewe umeingia kipindi chako kimefika muda wake.
We muda wako umeisha mwalimu. Tuache. Ulishasahau kama umetuagiza. Madam, hichi ni chakula kutoka Kisinia Restaurant. Unaona hii sikukuu? Wewe hata ukienda na familia yote pale sehemu ya kukaa ipo, wanaitwa Kisinia Restaurant. Mlimani City hapa, wao wako pembeni. Yaani panaitwaje kwa kiufupi?
Mkabala na Mlimani City.
Sawa, sasa sikilizeni. Nipelekeni ofisini.
Eh?
Nipelekeni ofisini. Nakuja huko nikishamaliza kufundisha.
Madam, vipi sikukuu tutaenda Kisinia Restaurant? Au tukupe namba zao wapigie. Kanuna anapenda kufundisha huyo. Unataka kupandishwa cheo au?
Ukifundisha ule.
Kwani umekasirika? Okay, class. Sahara what? Definition. Kwa tunapozungumzia Sahara Trade ilikuwa ni biashara ambayo ilikuwa inafanyika kwenye maeneo ya jangwa, desert area. Na huko kwenye desert area pana wanyama ambao wanapatikana au wanaishi. Mfano mnyama gani? Ngamia. Sasa hapa naandika wanyama watano kwa Kiswahili, alafu nyie mtanitajia kwa Kiingereza. Mnaoguna mtanichokoza.
Tayari mwalimu.
Ah, sawa, kaa. Yes. Nani anaweza kunitajia ngamia kwa Kiingereza anaitwaje? Good, good. Yes. Husna Lipemba.
Camel.
Good. Pigeni makofi. Okay. Twiga kwa Kiingereza anaitwaje? Eh? Ehe. Lukamba baba. Tuambie.
Twiga kwa Kiingereza anaitwaje? Wewe huwa wafikiri kwa kukaza meno, sawa? Hujui. Kazi kupiga tu picha. Eh? Mbele. Wewe usinikazie sura. Usinikazie sura. Alafu mbona unaonekana kama una usingizi sana wewe? Unakesha TikTok live, si ndio? Eh? Haya. Simba anaitwaje kwa Kiingereza?
Simba.
Ila nini sasa? Sio yule Simba Gift. Tajie simba anaitwaje kwa Kiingereza na wala sio Simba wa Yuda. Hujui. Nikazie huko. Niangalie huko. Mbele pale. Kwa hiyo hivi vitu ndio nakuja kuwafundisha, si ndio? Kidege.
Naam.
Punda anaitwaje kwa Kiingereza? Hujui, hujui.
Zebra.
Eh? Zebra.
Ah ah.
Ni nini? Nini?
Pale.
Unga pale. Hivi ni vitu vya kuwafundisha na nyie tena. Eh? Stephen Moses. Sasa unaenda wapi? Kwani nimekuuliza?
Ah, sijui bwana.
Yaani ndio mbumbumbu mbumbumbu kabisa. Sungura, hujui kwa Kiingereza? Sasa nisubiri hapo nakuja.
Sasa naona unaulizwa sungura unashindwa kusema. Bora mimi nimeulizwa gumu. Wewe unaulizwa sungura unashindwa kusema rabbit.
Wewe unamjua sungura?
Si rabbit.
Eh?
Rabbit.
Rabbit.
Eh, mimi niliulizwa gumu punda.
Rabbit. Eti ni kweli?
Rabbit. Rabbit.
Eh?
Eh.
Kwa nyie ndio mambo mbubu, hamtaki kujua chochote, si ndio? Sasa huyu Stephen Moses, babako ni mvuvi kule, anatafuta hela kwa shida ili akulipie wewe, lakini huelewi chochote. Haya, basi tuambie, chui kwa Kiingereza anaitwaje?
Nini?
Chui kwa Kiingereza anaitwaje?
Ah. Kwani sasa?
Sasa unaenda wapi huko?
Sasa wewe mtu unamuuliza hili swali unambadilishia. Si umeniuliza hapa niseme rabbit unakuja kuniambia. Chris Bando! Bei Kitonga! Chris Bando! Bei Kitonga! Ukiwa na line ya Halotel mcheki huyu jamaa hana kona kona kanyoka. Si unataka internet? Mcheki Chris Bando, ila kuna mabadiliko kidogo. Sawa? Sasa hivi 11,000 unapata GB 10. Sawa? 14,000 unapata GB 15, 16,000 unapata GB 18. Ni mule mule, hakijabadilika chochote. Mcheki jamaa kanyoka kama rula, hana kona kona. Huyo ndo Chris Bando. Nakutajia namba zake, mcheki. Chris Bando ana namba hizi 4, ila saizi nakutajia hizi 2. Mcheki, hakikisha unapotuma pesa jina linakuja Christopher Luoga, maana sasa hivi kina Chris Bando waongo, wengine wako wengi. Nakutajia namba zake, kuwa makini. Ni 0615 75 43 03. Namba nyingine ni 0785 73 63 61. Ukituma pesa hakikisha jina linakuja Christopher Luoga. Chris Bando yuko huyu? Mmoja. Chris Bando yuko huyu? Mmoja.
Nini?
Chukua hela.
Wewe umeona mimi na njaa sana eti?
Amna, chukua katumie tu.
Sikiliza. Hii hela mpe Bonge. We Bonge, chukua hii.
Afu kama nakuheshimu. Umeona mwili wa njaa huu?
Afu sikia. Wewe na Grace mnaleta miusho sana, umesikia? Mimi sina ziki na hii hela, umesikia? Shika lako. Shika lako. Atimua.
Watu tuna mavision kichwani hapa, tunawaza mbele huko. Sepa.
Mai, yaani kama utaamua kunipenda mimi, hautodondosha chozi hata siku moja. Hmm? Tatizo mnapenda sana, angalia mimi nipo. Yaani kwanza sijui wanawake kwanza mimi niliwakosea nini maskini ya Mungu. Mai, hebu nipende mimi. Lukamba tawaua. Sura sio roho. Eh? Naomba nisikilize mimi.
Ondoka. Ondoka.
Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda.
Afu Kisweta wewe, mimi nilikuwa nakuona mtu wa maana sana wewe. Yaani wewe wakwenda kunikandia mimi wewe. Unaongea maneno kibao, unajipalilia maneno kibao. Yaani unaongea vitu kibao ambavyo hata havihusiani. Mbona una shobo sana wewe? Wewe ni shombe shombe wewe. Wewe una hela wewe.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nini? Usichokielewa wewe ni nini? Wewe si nimekuagiza wewe kwa Grace wewe. Ulienda kuongea nini? Umeenda kujisifia shombe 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 shombe. Una ushombe gani wewe? Eh? Mtu anakuagiza vizuri, nenda kaongee kilicho ulichotumwa. Wewe umeenda kufanya nini? Wewe Kisweta, mbona mimi nilikuwa nakuona mtu wa maana sana wewe, lakini yaani hata ufanani wewe.
Lukamba, mimi kabisa. Yaani kweli hapo ndo nimekuja kuamini kama kuna watu hawapendi niwe karibu na wewe. Yaani hawapendi kabisa. Umeona? Hivi Boni. Boni, sinaongea na wewe. Hivi kweli Lukamba bosi wangu mimi kweli unaona wanataka kunirudisha huko nyuma kwenye kula migebuka kweli?
Utarudi kweli? Kwenye migebuko utarudi.
Kafanya nini tena?
Sio huyu hapa huyu.
Kafanya nini?
Katoka kaenda kumwambia Grace eti oh yeye ni shombe shombe, ana hela, mimi sina chochote, sina lolote. Si huyu hapo. Huyu jamaa sijui kinakuwaga kinamwasha.
Sasa wewe mbona unaongea naye maneno matupu, tia vibao. Yaani ingekuwa ni mimi mnafikia anacheka cheka naye huyo.
Alafu wewe kumbe naona nimekutunza sana, alafu kumbe wewe ndio mnafiki mkubwa.
Unataka kusemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unaweza kupiga.
Wewe unasema
Ngoja. Ngoja. Nani? Nani? Hebu ngoja, ngoja.
Ngoja. Mwacheni, mwacheni.
Anajiisa na nguvu huyo. Wewe una nguvu.
Mwacheni, mwacheni. Njoo, njoo.
Unataka tujenge tugawane majengo jamani, mimi nafungwa.
Njoo.
Vuka hapa. Vuka.
Njoo.
Anavuka.
Acha hiyo sasa. Kwa mfano mwanaume anakuja, anataka kunioa, analipa mahali milioni 20. Wewe kwenye harusi yangu mchango utaniletea shilingi ngapi?
Milioni 20? Hebu acha mifano ya kijinga bwana wewe. Vanilla, yaani mwanaume aache wanawake wote huku walipotoka, aache wanawake wa Kimara, aache wanawake wa Mbezi Beach, aje kwa mwanamke wa Tabata kama wewe, atoe milioni 20.
Hivi unajua wanawake weupe walivyokuwa na thamani? Unajua watu wanavooa wanawake weupe kwa mahali nyingi. Unashangaa milioni 20? Sema wewe hauna hela ndio maana unaongea hivyo.
Hivi kwa mfano ndo wewe ndo mwanaume, mwanamke anakuja mwenye futi 2, ungetoa milioni 20 hiyo?
Kwa hiyo mimi na futi 2.
Sijamaanisha wewe. Jaribu najua umenielewa, jaribu kunielewa. Zunguka kote huko, nenda nenda mpaka ukizeeka. Ukiona hujaolewa njoo, utaolewa na mimi hapa.
Mimi niolewe na wewe? Si bora hata nijioe.
Mwalimu, Kidege ameniwekea kioo kwenye dawati langu.
Shida nini? Kikwa.
Hichi hapa.
Wewe Kidege, hicho kioo umeweka chini ya dawati la cha nini?
Kuna kiuchafu kiliniingia jichoni nikasema ngoja nikiangalie.
Kwa jicho lake lako. Eh?
Kidege.
Hiki ni kioo chako.
Cha kwetu.
Kwetu wewe na nani?
Eh?
Akajamaa kakatapagawa aka sasa hivi ah. Sijui. Anaweka kioo. Hemu na mimi kisije ikawa kiko chini yangu. Huyu.
Hiki kioo ulikuwa umeweka kufanya nini huko?
Nilikuwa najiangalia sasa kikaruka ndo nikawa naenda kukiokota.
Steven, usiniletee mazoea, sawa?
Sana ongea uongo jamani.
Kidege, hivi huyu si kama dada yako wewe? Eh? Na sheria za shule zinakataza mwanafunzi kuja na kioo hapa shuleni. Kitu unachotakiwa kuja nacho hapa ni madaftari na penseli na peni basi. Hiki kinafanya nini hapa shuleni? Wewe tukikufukuza shule hapa utamlaumu nani?
Ha, mwalimu. Kingine hichi huku chini.
Haya, kule ulikuwa unajiangalia nini?
Kwa hiyo ana vioo viwili. Labda nataka kufungua saruni. Asante.
Kidege,
Ila vioo.
nikikufukuza shule hapo utamlaumu nani? Eh? Na kuanzia leo sitaki nikuone unakaa hapa. Nikija kwenye kipindi changu nikukute hapa mbele. Nikukute wapi? Nikukute sasa umekaa. Unajipotezea we mwenyewe. Haya, ulikuwa unajiangalia nini sasa hapo? Umeangalia matokeo yako wewe? Eh? Muone macho yake yalivyoingia ndani.
Ila
Yaani kalivyo kadogo lakini mambo yake yanayofanya makubwa. Wewe.
Na wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba.
Hapa tumepewa tu discuss kuhusu Ngoni migration.
Kidege huyo ngoni ni nani? Sasa nyie baada mrekebishe mtu mnacheka, mnacheka nini?
Halo, nyie mnacheka mna discuss.
Tuna discuss mwalimu. Yaani huyu Ngoni Steven sio mtu. Huyu Ngoni ni watu wengi. Kwanza hawa jamaa jao. Hawa jamaa walikuwa ni wa South pure, wanakaa South Africa. Sasa kule sijui waliiba, sijui walifanya kosa gani, wakakimbilia Tanzania. Ndio wale unasikia mtu ukimuuliza kabila gani, akisema mimi Mngoni. Chanzo cha yeye kuwa Mngoni ni mababu zake kwa walihamia.
Halo. Ngadu. Wanani. Kidege. Eliza. Steven Moses. Tina Simba. Kisweta. Lukam. Nyie kundi nani amewapanga?
Kisweta.
Huyu. Wapumbavu wote mmekusanyika hapa. Wote wapumbavu mko kundi moja. Mnasaidiana nini sasa? Nani anatoa material ya kumlisha mwenzi hapa hapa? Wanani?
Yaani Kidege ndio yuko anatuelezea hao Wangoni walifanywa nini. Ndio tuko tunasikiliza. Yaani tuna discuss hapa.
Steven Moses.
Mwalimu, sisi hapa tutakushangaza. Kama tumeweza kugundua Wangoni waliotoroka South Africa, basi tutaweza kugundua hadi wahalifu walioivamia South Africa. Umdharauye kumbe umdharau ni. Mbona mnapenda kukenua mimeno nyie? Umdharauye kumbe ndiye.
Umzaniaye ndiye kumbe siye.
Hilo tu limekushinda kusema. Haya, Ngoni migration utaweza wewe. Haya, ka discuss pale mbele wawasikie wenzenu sasa. Nachekesha.
Hamna mwalimu.
Ah, nenda kule.
Sawa, ngoja. Twendeni mbele.
Haraka. Leo tuwasikilize wenzenu hapa. Okay, class. We are going to listen to this group. Be very careful.
My name is Stephen Moses. Huh? In your group you can discuss Ngoni migration. Clap your hands.
Kwa kitu gani alicho discuss hapa sasa?
Kwanza mwalimu, mwanzo mimi nilijua huyu Ngoni ni mtu. Kidege. Pull up. Malizia.
What is Ngoni migration? Hawa jamaa jawa. Hawa jamaa ni wa South Africa. Walitoka South Africa wakakimbia wakaja Tanzania. Sasa bora walivyokuja Tanzania, bora hata wangefikia dawa, ishi dawa, angekuwa ni watu wa dawa. Wenyewe wakajichimbia Songea. Sasa Songea ni mji wa kuishi.
Hapo tu chini ya mti.
Sina maana kana naambia kwenye group wetu wameenda Songea, Songea mwalimu unapajua, sio hapa. Bora wangekazao dawa tu wangebadilishana na Wazalamu. Kwa hiyo tumeweza kudiscuss mambo mengi mengi wakaza wakaza na mengine yapo.
Hello. So you are using Swahili language. Is it a language to discuss? No. You come here, you have to speak English and then you use Kiswahili in my subject. I'm sure you are going to back tomorrow.